Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili sugu kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi leo hii tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2019 yenye uzito wa kilo 140. Tukio hili limetokea majira ya saa 4:15 huko maeneo ya Sakina. Watuhumiwa tuliowakamata na ambao nitaonyesha hapa ni Bwana Filipo Mungasi Lairumbe na mwingine jina lake maarufu ni Mjomba Sano Vungaruma na Elisho, wakiwa wanasafirisha mirungi kwa kutumia usafiri wa pikipiki alimaarufu bodaboda zenye namba za usajili MC 772 DVT King Leon rangi nyekundu na MC 404 CEE King Leon rangi nyeusi. Mbinu walioitumia watuhumiwa hawa wawili ni kuchukua madumu ambayo ukiyaona kwa haraka haraka unaweza kudhani ndani yake umebeba maji, au kama sio maji mafuta, au kama sio mafuta maziwa. Lakini kwa kutumia kikosi kabambe, kikosi jasiri, kikosi chenye uweledi wa hali ya juu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walibaini janja ya nyani. Leo sio janja ya nyani, ni janja ya hawa watu ambao wamejishenyesha kama Wamasai. Vijana wetu waliwasimamisha, walijaribu kukimbia lakini wakawakamata, na baada ya kuwahoji na kufanya upekuzi wa kina, pikipiki kwa pikipiki, dumu kwa dumu, wakabaini kwamba madumu haya yote ndani yake imejaa mirungi. Watuhumiwa hawa tunaendelea kuwahoji kwa kina ili kubaini washirika wao, nani wanaleta, wapi walikuwa wanapeleka na nani watumiaji. Katika hili naendelea kutoa onyo, washirika wote walioshirikiana na hawa, wawe ndani ya nchi, wawe nje ya nchi, wawe mapangoni, wawe mashimoni, wawe majumbani, hata kama wako katika majumba ya kifahari, mkono wa dola ni mrefu, tutahakikisha tunawafikia na haki inatendeka. Na haki yao mnaijua, ni kwenda mahakamani. Na mimi kwa niaba ya jeshi la polisi katika kesi hii, kwa sababu tumedhamiria kupambana na madawa ya kulevya, nitakuwa mmoja wa mashahidi. Wengi huwa wanaomba mahakama kutoa adhabu kali, mimi nitaililia. Sijui na vyeo vyangu kama waheshimiwa mahakimu hawatasikia kilio changu, kwa sababu kilio changu sio cha Jonathan Shana, ni kilio cha walalahoi, kilio cha watoto wanaoathirika, kilio cha Watanzania ambao hawako tayari kuona vitendo hivi vikifanyika. Hawa ndio walio wamebuni mbinu ya kuhadaa umma au kulihadaa jeshi la polisi wakiwa na pikipiki zake. Tumewakamata live. Wewe unaitwa nani? Pikipiki yako iko wapi? Hii hapa. Humu ndani kuna nini? Kuna mirungi. Hebu fungua moja uonyeshe ulivyoingiza. Nataka muone hii ili Watanzania wajue. Na wale haki za binadamu, hebu watu watuachie, huu uhalifu unakwenda mbali. Fungua uonyeshe, fungua kabisa itoe uonyeshe.
Filipo Munga Lairumbe.
Ehe. Tuambie ilikuwaje?
Nilitoka Namanga saa 11:30 hivi.
Sauti kidogo basi.
Nikatoka nikafika pale Ngikareti, kuja hivi nikaona gari limepakiwa pembeni na pikipiki. Ikanipiga mkono. Sikugaidi nikasimama. Mimi sikujua ni askari. Walinikimbilia na kunipiga mbingu na kuniweka kwenye gari na kunileta huku.
Unahisi ni njama za watu ambao wamechomea au ni jeshi la polisi mlikuwa?
Ni jeshi la polisi ndio linafanya suspect.
Hii kitu mnalipwaje baada ya mzigo kufika eneo la tukio mpaka mnaanza safari mpaka mnaisha?
Tunalipa 80,000. Ndio.
Baada ya kufanyaje?
Baada ya kufikisha mzigo unakabidhi kwa mwenyewe anakulipa 80,000.
Ni kwa siku au ni kwa mzigo?
Ni kwa mzigo, kila uletapo mzigo. Ndio.
Naomba ndugu zangu tu waache, maana Ngumu sana.
Una familia?
Ah.
Hauna?
Ah.